Mtu wangu wa faida, mambo vipi? Karibu sana. Hii ni RF Entertainment Chamber ambayo inakusogeza karibu na masuala yote ya kiburudani kwa hapa nyumbani Tanzania, Afrika Mashariki na duniani kote kwa ujumla. Mimi ni rafiki wa faida. Siku ya jana nilikusogeza karibu na story ya Diamond ambayo ilikuwa inamuonesha akiwa yuko hospitalini amelazwa, lakini chanzo cha ugonjwa wake of course hakijafahamika bado, hakijawekwa bayana mpaka sasa, ingawa kwa kawaida siri ya ugonjwa wa mtu anajua mgonjwa mwenyewe pamoja na daktari ama na watu wake wa karibu. Ni story ambayo jana iligonga vichwa vya habari kinoma noma, wengi wakawa wanasema labda ni kiki kwa ajili ya kuvuja tension ya show ya Harmonize siku ya jana. Lakini wengine pia wakasema ni kiki kwa ajili ya kuongeza tension kwa show ya Diamond ya tarehe 31. Umeona bwana, walimwengu wana mengi. Umeona bwana, ingawa haijulikani mpaka sasa kwamba ameruhusiwa kurudi nyumbani ama bado amepewa bed rest, amepumzika hospitalini. Masaa 4 yaliyopita Mama Dangote amepost katika ukurasa wake wa Instagram akiweka picha ya Diamond pamoja na Naseeb Junior na ameandika Mr. Tom kaka mdogo leo na mkabidhi kijiti cha Wasafi mimi mwenyewe. So what happened? Kwa nini anamkabidhi kijiti cha Wasafi yeye mwenyewe? Kuna issue gani ambayo inaendelea hivi sasa kwamba ndio mrithi wa record label ya Wasafi? What happened? Wengi wakawa wanafananisha hiki ambacho kimeandikwa hapa na issue ambayo imetokea kwa Diamond jana, akiwa amepost kwamba Christmas ya mwaka huu hapa imekuwa mbaya kwake kwa sababu imemkuta akiwa anagonjeka, au sio bwana, akiwa anaumwa. Hali ya Diamond Platnumz ipoje? Kwa nini mama anasema Naseeb Junior ambaye ni mjukuu wake kwamba ndio atashika kijiti cha Wasafi? Umeona iko hivyo bwana, ama ni promo nayo kwa ajili ya kubrand show yao kwamba hawapoi. Imetoka jana, leo nakuja hii na matukio mengine, series ya matukio mengi kuelekea tarehe 31 tutaona mengi, au sio bwana eh? Mimi ni rafiki wa faida na hii ni RF Entertainment.